Leo nakutukana kwa mara ya kwanza. Wewe ni mpumbavu. Tena ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Unaona la unavyozalisha familia yetu, si ndio? Unaona la tunavyoimbwa mtaani, si ndio? Una akili gani? Unawaza nini kwenye akili yako? Haujitambui kama wewe ni dada katika hii familia? Unayofanya unaona yako sawa? Siku ya msiba unaenda kufanya umalaya, unafumaniwa cha usiku. Mama, mama, ningekuwa sijaumbwa mtoto wa kiume, ningekuwa na tabia kama za dada zangu, kutokana na malezi ambayo unawalea watoto wako wa kike. Ashakum sio matusi mama yangu, lakini unakosea.
Mwanangu basi ngoja kwanza.
Tutaendelea kuaibika kila siku katika familia yetu kwa sababu chanzo ni nyinyi wazazi wetu.
Cha usiku mwanangu. Hivi ni mdudu gani anayekutekenya kiasi hicho mpaka unashindwa kuvumilia hadi siku ya msiba wa shangazi yako? Mwanangu,
Mama, sasa mimi hela ningepata wapi ya kumzika shangazi? Mimi nimekutana naye njiani mshefa, tumeelewana, tumeondoka, ndio imekuwa bahati mbaya.
ungevumilia, sio kwenye msiba kama hivi mwanangu. Tungekopa tungelipa baadaye. Ulichokifanya sijakipenda hata kidogo. Na nyimbuzi, mnataka kubadilisha nguo, muone aibu, angalie sura zao zipo kwa mbovu. Hivi mnamuona kaka yenu alivyokasirika vile? Nusu aniangushe hapa mimi Chandimu. Ah. Tena kabadilisha nguo niangalie.
Ah, isee dada. Kweli nimeiona Tanzania.
Unaona eh?
Yaani nimeiona ile Tanzania iliyonyooka katika wakati wake mzuri kabisa.
Umeona eh?
Eh.
Umeona mama anavyopiga mwingi?
Ah, imejengeka kweli kweli yani. Hongereni sana wanawake.
Asante. Lakini unajua wanawake bila nyinyi hatuwezi kwenda.
Sahihi.
Mdogo wangu, kama unavyojua tumebaki wawili.
Yeah.
Na wewe lengo la kurudi Tanzania, nataka tupambane kuhusu familia. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kama unavyojua, Mzee Mashine alikuwa na hisa kwenye kampuni. Na hisa zake zilikuwa nyingi kuliko sisi. Kwa nataka tupambane kiwa pamoja, tuwe kinguvu pamoja. Hisa zetu zinatakiwa zimzidi Mzee Mashine ili tuwe maarufu, ili tuwe wakuu, ili tuwe wafanya biashara wakubwa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri. This is the mission.
Yes.
Ah, mimi nafikiri unachokiwaza wewe ndio kitu ambacho kilichokuwepo katika kichwa chako. Na nafikiri hapa ndio sehemu sahihi ya kuianza safari hii.
Safi.
Pale alipoacha baba, tuangalie ni namna gani tutaendeleza.
Yes.
Isipokuwa uwezo wetu binafsi katika elimu, mentality zetu ziangalie katika kile tunachokipigania.
Safi.
Right?
Yes.
Na kuamini sana.
Na ndo maana nilikuwa natamani leo kesho ili jambo tulipindue, na lazima mapinduzi yafanyike.
Mimi nafikiri ngoja tuanzie hapa.
Yes.
Alafu tuone itakuwaje.
Hicho ndio unachovuna, si ndio? Baada ya kupanda eh? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye unielewi? Ni mwanamke ambaye unawafunza watoto kitu gani? Ni mwanamke ambaye kitu gani ambaye unawaelekeza watoto katika maisha yako? Hivi hadi maisha bora haya? Hichi ndio kitu ambacho unaweza kujivunia kama mama ambaye unawalea watoto zako. Leo hii unanitia aibu kwenye msiba kama ndio hivyo, ndio nini sasa? Sasa mimi leo nataka nikufunze kuliko alivyokufunza kunguru wako mbwa wewe. Naomba niacheni jamani. Mimi naomba mniache. Yaani hamjui jinsi gani ambavyo mimi ninavyoniuma. Yaani mimi huyu mwanamke. Kwanza kitu ambacho mimi kinachoniuma kwenye roho yangu. Yaani mimi anaweza kunificha mke wangu ambao mimi mke wangu ananificha mimi swala kifo cha dada yangu. Huyu ni adui kwangu, huyu ni mbwa.
Kwa wewe unajikuta nani hasa?
Kwani unatakaje?
Yaani unaniuliza mimi natakaje?
Yaani unavyotaka wewe mimi ndo nataka.
Wewe si ndio bingwa kuletea kumleta hapa kipalangoto, kumleta kwa bwanangu Chandimu, si ndio maana yake?
Sasa mtu si hakutaka unamng'ang'ania wa nini?
Hapo kwa ndo nilipokuwa napataka. Nyesi mlikuwa mnanicheka mimi hospitali, nilipokuwa natoa maneno ya shobo, sasa leo nitakuonyesha uchizi wangu.
Asha, leo nimekuita hapa tuongee kirafiki kabisa, kwa sababu naamini akili yako ina uelewa mkubwa sana, ila kuna muda tu unaamua kujitoa akili na kujichitua, na mambo mengine unayofanya yanakuwa ni makusudi na kujichitua tu. Hivi ulichokifanya pale unakiona kipo sawa? Hivi wewe ni wa kupigana siku ya msiba wa shangazi yako? Wewe ni wa kujiaibisha mbele ya ndugu zangu na familia yangu yote ikiwemo? Sawa, mna makucha yenu, mna mambo yenu ambayo mnayafanya, lakini sio siku ya msiba wa shangazi yangu. Halafu unafanya hayo mambo yote, unategemea eti mimi nikupende, unategemea mimi niwe mwanaume wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja, kwa sababu unajaribia mwenyewe. Halafu unatakiwa uelewe tu kitu kimoja: kupenda sehemu usiyopenda, huo ni utumwa wa kihisia. Unazitesa hisia zako mwenyewe, Asha. Haya, unataka eti nikupende? Unataka nikupende na mambo yako ambayo unayafanya? Wewe ni wa kuishika akili familia yangu? Ni wa kuwashika akili wadogo zangu? Ni wa kumshika akili mama yangu? Usichokijua chengine, wewe ni mwanamke mzuri sana, umekamilika na una kila kitu. Unaweza ukawa na mwanaume yoyote ule. Kwa nini uning'ang'anie mimi? Wewe ni king'ang'anizi, Asha. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, sitaki uwe na mazoea na familia yangu. Hapa nyumbani iwe mwanzo na mwisho wewe kukanyaga. Na hata huu msiba unavyoendelea sasa hivi, sitaki kuona hapa msibana, kwa sababu sikupendi na nakuchukia.
Nasikia harufu ya damu kwenye pua zangu. Chandimu, kweli nimeamini mapenzi yanaua. Ipo siku kuna mmoja wetu atakufa kwa sababu ya haya mapenzi.
Jamani, mimi mtaa umenichosha. Umenichosha, umenichosha, umenifika hapa. Yaani ukiwa kwenye mtaa kama upo Cambodia. Kila siku vita. Mara watu wamefumaniana, mara watu sio wamekutoa chochoroni, baba si katoka na mwanawe, si shangazi karudi kwa kaka yake. Yaani matukio juu ya matukio. Mimi nimeuchoka, umenitokea puani. He? Hivi ninavyokuambia mwanangu hapa nimetoka kwa mwenyekiti Mswizwa. Kwa mwenyekiti kuna mambo ko. Watu wanafanya matukio baba. Yaani ninavyokuambia hapa kama Burundi kila siku watu wanabeba mizigo ukaachwa. Huyu kachukua sijiki. Yaani nimechoka, nimechoka, nimeuchoka mtaa po, nimeuchoka. Sijawahi kuona hata siku moja. Yaani kila siku matatizo, kila siku majanga, kila siku mambo. Nimechoka, umefika hapa po.
Mama, hivi ni lini tutaacha haya mambo ya kujadili maisha ya watu? Yaani unatoka huko ulipotoka na kelele, unakuja hapa unapiga tu kelele juu ya maisha ya watu.
Mmoja kati ya usia wa baba upo kwenye misheni yetu. Unatakiwa uoe.
What?
Yeah, unatakiwa uoe. Tena uoe kwenye familia ya mzee Mashine.
Unazungumza juu ya Doris?
Yeah.
Mbona nashindwa kukuelewa dadangu? Kwa sababu ukitazama umri wa Doris na mimi ni two different people. Sasa unadhani hii imekaaje? Kwa sababu unafahamu matatizo aliyokuwa nayo Doris. Unafahamu. Sasa unataka unikabidhi kakaako matatizo?
Mdogo wangu, ndio maana nimekuambia hii ni mission. Tunatakiwa kuingia kwenye familia ya mzee Mashine na unatakiwa umuoe Doris. Iwe isiwe.
Mission. Mission.
Yeah. Hii ni mission.
Mama, kwenye haya maisha yetu kama hatutopambana, kama hakuna atakayejitoa juu ya maisha yetu, ukae ukijua sisi hatuna msaada. Na hii nakwambia kwa sababu naiona taa nyekundu inawaka katika maisha yetu.
Mbona sikuelewi, umekula nini?
Nilichokula hata ukipewa huwezi kula. Mimi ndo mtoto ambaye nimelishwa sumu katika maisha yangu. Na hii nakuelekeza, nataka uelewe mama. Mama, mimi nataka niwe mfano sasa. Mimi najitoa katika kila kitu na kupambania wewe. Na naamini ipo siku itafika mimi nitakufa. Na nitakufa mama nikiwa nakupambania wewe mama yangu.
Unasemaje? We Kidio, utakufa wewe. Hebu nisikilize, umevuta bangi gani leo? Bangi zikupeleke buza, umenielewa? Unachokiongea naomba ujifikirie mara tatu tatu. Usinipasue kichwa, usiniweke roho juu. Maneno gani unaongea magumu mwanangu? Eh? Mimi mwenyewe sijawahi kukupa hata hayo maneno magumu. Unaongeaje maneno magumu? Unakufa kwa sababu gani? Haya, ukifa mimi nabaki na nani? Eh? Utaniacha kwenye wakati mgumu. Hapa nilipo nina donda kubwa ambalo linaniuma mpaka kesho, sitosahau. Leo uje kufa wewe mwanangu, inakuwaje? Basi ukifa wewe na mimi nakufa.
Mama, umezungumza hapo, umesema mimi ndo msaada wako niliyebaki, si ndio?
Ndio.
Basi hii safari yangu ambayo mimi nataka kutoka, ikitokea nimepata, basi nitarudi na utafurahi. Lakini kama ikitokea nimekosa na nimekufa, usiache kumuonesha hata kaburi langu. Umuoneshe baba yangu kwamba hapa ndio alipolala mwanao, hapa ndipo alipolala mpambanaji, hapa ndipo alipolala mtoto ambaye ulimkataa. Kwa sababu mimi nisipokupambania wewe na taa nyekundu inavyozidi kuwaka, mama, utanipoteza na hakuna ambacho utapata.
Mke wangu, nakupenda sana. Natoka ulivyotoka pale nyumbani, sijakupigia simu wala kuja hapa kukufuata. Ni kwa sababu nimefanya hivyo, najua kilichokufanya uondoke pale ni kwa sababu ya hasira tu, na nimekupa muda wa kujifikiria kwa yale ambayo niliyazungumza pale. Mke wangu, hakuna kitu chochote kibaya ambacho nilikizungumza cha kufanya wewe uweze kuondoka nyumbani, lakini zaidi zaidi nilikuelewesha tu, kwa sababu yale ni maisha yetu. Hakuna mtu yeyote atakayetoka nje aje kukufahamisha chochote au kukushauri chochote juu ya maisha yetu. Hivyo basi, mke wangu, kwa imani kubwa ambayo nimekuja nayo hapa, nimejua hasira zishaisha sasa, naomba turudi nyumbani.
Kamugisha, msimamo wangu upo pale pale. Sijui unanielewa. Msimamo wangu upo pale pale. Yaani ungetoka huko ungekuja kuniambia mke wangu, mimi nimeshaacha soka, twende nyumbani. Ningetoka huko ndani. Lakini la sivyo, mpaka uje kuacha soka ndio nitatoa mguu wangu hapa nyumbani kuja huko kwako. Siwezi kuja kwako. Alafu Kamugisha, Uliwahi kuona wapi kocha mweusi katika hizi timu kubwa? Uliwahi kuona wapi? Eti wanachukua makocha weupe kwa ajili gani? Wana akili zao. Kutoka wewe sio leo. Sio leo Kamugisha. Fanya biashara nyingine, utanitoa hapa kwangu. Ila la sivyo siwezi kutoka hapa.
Hello? Kuna msiba? Nani amefariki? Shangazi yako amefariki? Okay, sawa, nakuja. Sawa. Kuna msiba. Shangazi yake Chandimu amefariki. Mke wangu, mimi nadhani nitakuja siku nyingine tutaongea.
Soka, soka, soka.
Mwanangu, mimi nakupenda.
Mapenzi bila jitihada ni kazi bure mama. Mapenzi bila kujitafuta ni kazi bure tu mama. Upendo wako utauonesha kwangu, tutakula nini hapa? Roho nzuri utanionyesha mimi, tutaishi vipi hapa? Don't forget me mama. Kuna wakati kuku naye ana mabawa lakini hapai. Lakini inapobidi kwamba hapa sasa inabidi akimbie apae, wewe anapaa kuku. Huyo huyo kuku unayemwona wewe kuku mama, anapaa. Kwa nini? Kuku ni ndege. Umeniona mimi? Sasa mimi nataka niishi maisha aliyokuwa anaishi ndege. Ndege huwa hatulii sehemu moja kwenye utafutaji wake wa riziki mama. Leo niko mkavu ninaongea plain yani, ili ujue kama kitu ambacho nakiongea nimemaanisha. Mimi ninacheza mpira, nafanya nini, nafanya nini, nafanya nini, lakini bado sioni, yani sizioni ndoto zangu, ninaona giza tu.
Natosha.
Mimi natoka kwenda kupambana. Ikitokea nimerudi nimekufa, naomba unizike mama. Naomba unihifadhi sehemu ambako utakuwa unaniangalia kila siku. Mfano hai hauji bila uhai.
Soka, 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 soka.
Mama, shikamoo.
Nafikiri umeona ugumu wa matatizo ya mtoto wangu humo ndani. Kamugisha. Nahangaika mwenyewe kwa waganga kumtibia mtoto wangu ili apone. Sasa sikia nikwambie. Naomba sitaki ushirikiano chochote na mtoto wangu kwenye hayo mambo yako. Sitaki kusikia kabisa. Yaani umeshindwa kuja hata kwenye msiba wa shangazi yake. Alafu unajifanya kocha. Sijui Ferguson, Ferguson gani mbaya mweusi wewe. Sitaki ushirikiano na mtoto wangu. Kuna maana gani sasa ya ushirikiano?
Lakini mama,
Lakini nini Kamugisha? Sitaki nikuone hapa. Tena kawaambia nao wana ngondo wenzio. Mchele aliomwaga ndege wameshindwa kuudonoa. Pumbavu wewe. Mimi sio kuchezea kihivyo. Hakuna kitu sikipendi kama kuchezea mimi na watoto wangu. Ni bora uchezee kitu chochote kinachoingiza hela, lakini sio mtoto wangu.
La, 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 la. Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa.
Haya, wapi we kimbofu unakimbilia? Wapi? He, jamani, mimi sijajuaga kwa kweli viburushuti kama hivi vitu kujeva hivi jamani vinakimbia. Kwa hapa tukikimbizana mpaka wapi? Kiwalani au wapi?
Kwani niko na kukimbia wewe? Niko na kukimbia wewe? Mimi kuna kitu nimekisahau nyumbani. Ndio nilikuwa nimekuja kufuata.
Sasa labda kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja.
Nida yako imekuponza. Majina yako matatu ndo amenifanya mimi nifike hapa.
Kwani mimi ndo niliokopa? Anadaiwa Kamugisha. Sihusiki na chochote katika huo mkopo. Kamfuate Kamugisha.
Wewe na Kamugisha ni mtu na nani yake?
Alikuwa mume wangu, ila kwa sasa sio mume wangu.
Alikuwa uko, lakini hapa kwenye deni langu hakuna cha alikuwa. Mnawajibika wewe na Kamugisha, lazima mtalilipa. Wewe na Kamugisha ilikuwa huko, lakini kwangu mnawajibika. Dada, dawa ya deni ni kulipa, mtawajibika.
Kaka, mimi nilikuwa kama mdhamini tu, sihusiki kwa chochote. Kamfuate Kamugisha.
Aha.
Jaribu kunielewa.
Kama alikuja peke yake Kamugisha, basi nitamfuata yeye. Sasa wewe na Kamugisha mtawajibika. Mradi hapa nimepajua, kila siku nakuja.
Soka, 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 soka.